Na shirika moja lisilo la serikali limezindua mradi ambao unalenga kuangazia dhuluma za jinsia katika migozi ya dhahabu ama migodi ya dhahabu ya Kakamega. Shirika hilo litawashughulikia waathiriwa wa dhuluma hizo na kisha kuanzisha utaratibu utakaotumika kutambua na kuripoti visa hivyo kwa polisi. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Halima Nyota amesema mradi huo ulibuniwa baada ya kubaini kwamba kuna visa vingi vya dhuluma za kijinsia kwenye migodi, lakini visa vingi haviripotiwi.
Huko na mkasikia na macho na ingine mumeona. Huko na mkasikia na macho na ingine mumeona.
We are more than happy that we are launching this project, which is funded by Amplify Change, and it is a project that will run for the next 18 months and will specifically put the community at the center of addressing cases of gender-based violence, but also ask the government to ensure that we are having working policies and also legal frameworks that speaks to the realities of the community.
Napata mama wakati hana pesa ya kwenda kununua hata yale mawe, anaingia kwa ile mambo ya kufanya uhusiano na wale wanafanya pale kwa mining, ndio wawape ile mawe, ndio unapata ile gender based violence inakuwa mingi na ina include pia na hawa wasichana wetu, kwa sababu msichana amefukuzwa shule, hana school fees ya kulipa, sasa inabidi aende pia pale kwa mining, the same tu yale yanafanyika pale ni hivyo tu, kwa sababu hana pesa na anatafuta pesa na arudi shule.
Mambo ambayo yanafanyika sana katika huko jimba magodi huko mines ni mambo mengine ambayo si mazuri. Kuna ile ya wanawake wananajiziwa, they are being sexually assaulted, na tena pia kuna wale wamama ambao wako na mines zao na wako na pesa pia nao wamegeukia wa vijana. So hii ni kitu ambayo inatakana iwe handled na multi sector approach.
Kwingineko ni